Bwana, mtandaoni mambo yanazidi kuwa mengi zaidi kuhusiana na swala zima la Simba Sport Clubs kufungiwa na vitu kama hivyo. Muda mfupi baada ya Simba kutoa ufafanuzi kuhusiana na kufungiwa kufanya usajili, yes, nimeona kupitia ukurasa wa mchambuzi wa soka Jemedari Said ameweza kuandika na kucomment kuhusiana na matukio hayo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa Simba. Anasema taarifa kutoka Simba Sport kuhusu kufungiwa na FIFA. Ukisoma maelezo hapo utaona kwamba mnyama alishalipa 50% ya pesa zote alizopaswa kulipa, lakini wakaamua kula kimya ili wakipata malipo ya awamu ya pili ndipo walipa 15% ya Teungueth ya Senegali ambao hawakuwa na mawasiliano nao. Yaani Simba wao waliamua kujiamulia mambo peke yao na wenzao hawajui lolote. Hii haikuwa sawa, ndio maana wa Senegali wakaamua kwenda FIFA. Una hela yangu ambayo inatokana na malipo ya biashara na unajua ushapokea 50 alafu umepiga kimya. Mimi nitajuaje kama unataka kulipa ukipata malipo ya pili kama hatuwasiliani? Kama taarifa inavyokiri kwamba hakukuwa na mawasiliano na Teungueth, basi imekiri kufanya makosa yaliyopelekea taharuki kwenye wakati huu mgumu. Lakini ukisoma paragrafu ya 4 kwenye andiko la TFF lililoelezea Simba Sport kufungiwa, inasema kwamba Teungueth walishinda kesi na Simba walipaswa kulipa hiyo pesa ndani ya siku 45, lakini haikufanya hivyo. Unajiuliza, hizo siku 45 Simba walizijua? Walijua kwamba wameshtakiwa FIFA na wamepewa 45 kulipa? Kama majibu ni ndio au hapana, ukweli ni kwamba kuna sehemu kuna tatizo, kuna mtu alizembea utendaji. Sawa, malipo yanaweza kuwa yanaamuliwa na bodi, mawasiliano na mdai anafanya nani? Kwa nini hayakufanyika? Na anakamaliza kusema NB Sawadogo, nimesikia naye anasema anatinga FIFA muda wote. Kwa hiyo mambo yatakuwa mengi zaidi. Yes. Ni hatari sana. Huyu anasema mambo yameanza kuwa mengi. Anasema sasa kwani mchezaji mali ya nani mpaka kila hatua wa Senegali waambiwe? Anasema ila hawa Simba mwaka huu watawaua mashabiki zao. Anasema sisi mashabiki tukihoji viongozi wetu tunaambiwa kama huwezi shabikia Simba tuhamie timu zetu za mikoani. Anasema kitengo cha sheria hakipo imara au ushauri wake haufanyiwi kazi. Anasema umechelewa, tumesoma muda tu hiyo baba Kipala. Anasema Tanzania tunaendelea kupiga vita vitendo vya kihalifu, sio jambo zuri kabisa, madhara yake ni jela au kifo kama kilichonikuta mimi. Do ase baba yangu mdogo Jemedari, mbona leo unakanyaga sana upande wetu, imekuwaje tena baba? Anasema kifupi Simba CEO hatuna na hafai kukaa kwenye klabu kubwa kama Simba, na hii ndio shida ya kuajiri ma CEO wa vikoba. Anasema Simba haiwezi kafungiwa. Anasema klabu ya marehemu mama yako hapa anasema ingekuwa Yanga ungesema klabu ya Kisela. Anasema walikuwa labda wanasikilizia jamaa wamesahau au walitaka wasumbuliwe kama oya inavyosumbua wateja mitaani, huku ndio wangejua wanadaiwa. Ndio shida ya Mo tajiri mchungu kama muhogo mchungu. Anasema da, mwaka huu tunateseka sana, bado na Ayubu tukimwacha ataenda FIFA. Anasema this is Timba Timba. Okay, anasema kuna mtu kazembea, jezi zinatoka jana afu hazipo madukani, mashabiki hawana jezi afu akina Mario wana jezi, nchi yangu sihami hii. Anasema jamani, tuna mechi Jumamosi. Anasema kazi ya mtendaji mkuu hii Imani Kajula. Anasema CEO apigwe asipigwe. Anasema una hoja kaka, Simba kuna uzembe na upuziaji wa mambo, haikutakiwa kufika hapo ilipofika. Jemedari unalemba sana mwandiko kwenye hili, njia ni moja tu, kuwa CEO ajipime basi, wala hakuna kupindapinda hapa. Anasema pale hamna uongozi, ndio maana Makolo alisema wajiuzuru wale, sasa hivi wamesahau, ngoja seki au tingishe mshono utaona maneno yao Makolo. Anasema kwa hiyo hapa wanatoa taarifa au wanatusimulia ilivyokuwa. Anasema uishe salama tu huu msimu, maana lao zetu tumezishikilia kwa mkono mwaka huu. Da, anasema noma sana. Anasema CEO atupishe. Anasema klabu imekuwa na ubabaishaji, sijapata kuona, mrudisheni CEO wetu yule dada. Anasema viongozi wetu ni wahuni, waondoke, wezi sana hawa. Anasema hawa jamaa ni wezi wezi tu, tena kibaya zaidi wamekuja kutuvurugia klabu yetu, watoke tu, tena uhuni huu hao Hata tajiri Mo anauona pia naye yuko kimya tu. Jamani, watupishe kabla mambo hayajawa mabaya zaidi, hawa wapigaji tu. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki na wadau wa soka. Yes, wakidai wahuni wote waweze kuwapisha ili kusudi klabu ikaliwe na watu wengine waweze kuiongoza vyema. Bana, hii ni MTV, Mashweshi TV, the brand of East Africa.